Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Hatimaye Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetang'ula amefunguka na kutoa onyo kali kwake Rais wa Taifa Rais William Ruto. Kulingana na Moses Masika Wetang'ula, anasema kwamba licha ya kwamba Rais William Ruto anaendelea kukusanya ushuru wa Wakenya, Rais William Ruto anafaa ahakikishe kwamba ule ushuru ambao anasanya kutoka kwa Wakenya anahakikisha kwamba anafanyia maendeleo na kuweza kupunguza gharama ya maisha na vile vile kuhakikisha kwamba anapunguza bei ya bidhaa hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba hivi karibuni huenda bei ya unga ikaweza kupanda tena. Hii ni baada ya serikali ya Kenya kuweza kufanya uamuzi huo tena. Lakini kulingana na Moses Masika Wetang'ula amefunguka na kusema kwamba endapo Rais William Ruto anataka kuweza kubadilisha maisha ya Wakenya, basi anafaa aweze kukusanya ule ushuru na kuhakikisha kwamba vile vile anashusha bei ya bidhaa, jambo ambalo Moses Masika Wetang'ula amesema kwamba endapo Rais William Ruto atakosa kufanya hivyo, basi ifikiapo mwaka wa 2027 huenda Wakenya wakaweza kubadilisha msimamo na hata huenda wakampigia kura kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga endapo ataweza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027, akisema kwamba Wakenya hawatakumbuka maandamano ambayo Raila alifanya, bali watakuwa wanakumbuka utendakazi wa Rais William Ruto endapo atafanya kazi, na endapo atakosa basi kufanya kazi nzuri, basi huenda Wakenya wakamnyima kura. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.